Lakini niko na watu wawili wananisumbua sana, niko na watu wawili wananisukuma sana. Simuwaambie jameni, waniendeshe polepole, mwambie wanipeleke polepole bwana. Hawa watu wananihangaisha sana. Nimeleta malalamiko kwenu, kumbe nyinyi ndio mmewatuma. Asalala, nilikuwa nafikiri nitapata afueni huku. Sasa mwambie wanipeleke polepole jameni, eh? Ama mna
Jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Kuna mambo ambayo naona jinsi serikali yetu ambayo inaendeshwa, lazima tubadilishe siasa yetu kama vijana, na hii ni mambo ambayo inataka vijana na wananchi, kwa sababu serikali ya William Ruto ni serikali ambayo imeshindwa na kazi. Rais kazi yake ni kusafiri, rais kazi yake ni kununua vijana, rais kazi yake ni kununua wananchi ili wajaa mkutano wake. So ukiona mkutano ya mheshimiwa rais, hata ile ambayo ilikuwa Kondele, Ruto alitumia pesa mingi sana kununua wananchi wa Kondele. So Ruto apendwi. Ruto anatumia pesa ili tuone kwamba ako na ground tu. Ruto juzi pia alikuwa kule Taita Taveta. Ruto akatumia tena another pesa mingi zaidi kununua watu through Joho na through governor wa Embu Cecily Mbarire ili ionekane kwamba wao wako wengi na wako na wafuasi. Nataka kusema hivi, Mkenya, wakati imefika sisi wenyewe tusimame kidete, tuwache mambo ya kualagaiwa, tuwache mambo ya uongo, tuwache mambo ya utapeli. So naambia Wakenya tusimame kidete, tuchague rais ambaye ni rais bora, sio rais mkatili, sio rais ambaye ananunua watu. So mimi binafsi kama kijana nataka kuambia Wakenya tuchague kiongozi kama Natembeya, tuchague kiongozi kama Matiang'i. So nataka kusema bila kuficha, na hii nataka kuambia jamii ya Western Region ya kwamba tusimame kidete, tusimame dhabiti, tusimame kwa niaba ya Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ili alete umoja, alete usawa. Waluhya msidanganywe ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga atawasaidia 2027. Hakuna kitu kama hiyo. It's gone. Baba amechoka, baba miaka imezidi na baba anaenda African Union kama mwenyekiti. So tusimame nyuma ya Mheshimiwa George Natembeya. Natembeya anapigania Muluya ili Muluya atoke kwa maskini. Natembeya anapigania Muluya ili Muluya atoke kwa mambo ya utumwa, kwa sababu Mudavadi yeye anawakilisha tumbo yake. Angalia sasa Western, makampuni zote zimekufa. Kama Webuye Pan Paper, Wetangula amekula. Nzoia Sugar, Wetangula amekula. Haya, Mumias Company, Atwoli na Wetangula na Mudavadi wamekula na Oparanya. So hao watu tano ndio wanakula Waluhya. Mimi ningependa kuambia Waluhya, simameni nyuma ya Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Kama Wetangula ni the third command na Wetangula hawezi saidia Muluya, ndugu yangu, hapa tunadanganywa. Kama Mudavadi ndio prime cabinet amesimamia kila mtu kwa hii serikali, hadi Mudavadi hawezi fufua kampuni ya Mumias bana, hapo kuna ujinga ambao hatuwezi kubali kama Western Region. Number 3, Atwoli Secretary General, katibu mkuu ya wafanyakazi hapa Kenya and East Africa. Atwoli ako na cheo ni East Africa, inchi sita. Atwoli moja hawezi saidia Waluhya. Hebu ende Khwisero uangalie vile kuna maskini Khwisero. Atwoli hawezi jenga hata public school, hata private yake, ila saidie Muluya ya Khwisero, Kakamega County. Atwoli hawezi zungumza na Ruto ili Ruto afufue Mumias. Aje Atwoli anataka Waluhya kuwe maskini, Waluhya kuwe watumwa, ndiye akuje kusema senzi, yeye ndio senzi kushinda kila mtu bwana. Atwoli ni broker, Atwoli ni mtapeli, Wetangula ni broker, Wetangula ni mtapeli, Mudavadi ni mtapeli mkubwa. Tumbo linakuwa kubwa, koti kubwa kubwa, wale wanakuwa maskini. Mimi nataka kuambia Waluhya, tufuate gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Huyu ndiye mtetezi, huyu ndiye mtetezi ya jamii ya Waluhya. Waluhya lazima, kama tunataka kuenda mbali, lazima tuige mfano ya watu wa Mlima Kenya. Kama tunataka kuenda mbali Waluhya, tujaribu kuiga siasa ya jamii ya Wakisii. Kama tunataka kuenda mbali Waluhya, tujaribu kufuata siasa kama jamii ya Oria. Tutafute kiongozi anayepigania jamii kwanza, kisha jamii ikisha kuwa pamoja, tunakuja kunegotiate hapa mbele. Waluhya, 2027 rais mtarajiwa ni George Natembeya, kwa sababu jamii ya Mlima Kenya anamwamini George Natembeya. Lazima tusimame kidete, na vile vile kama sio Natembeya, Tuko na kijana pia ambaye anatoka Nyanza, kijana wa Baguzi, George Fred Matiang'i.
Nani?
So lazima tucompare hao viongozi, tusimame kama jamii, tusimame kama ambao tunatafuta nini, kwa sababu huwezi sapotiwa kule nje na kwenu ground hakuna mtu anakusupport.
Nipate hapa nampigia simu haraka.
Jamii ya Waluhya tumefanya siasa mara mingi, siasa ya kudanganya Wakenya, siasa ya kudanganya Mluhya.
Hata
Mluhya anatumika kama tools na wengine, lakini utajiri, Mluhya si mtajiri hapa Kenya. Ukisababu wale tajiri hapa hakuna Mluhya. Mluhya na Mjaluo wako. Toa Mjaluo, toa Mluhya, hakuna. Siasa tu mingi, pesa kuna. Ili tukue na mali tufuate Natembeya. Waluhya. Tufuate Natembeya ili Natembeya tetea mali zetu. Tunataka Webuye Pan Paper ifufuliwe, tunataka Nzoia ifufuliwe, tunataka Mumias Company ifufuliwe na zile kampani mingi ifufuliwe. Enda Western. Unapata ndio region yenye barabara. Ukiona barabara nzuri ni highway ambayo imepita imeenda Uganda. Ukipata barabara nzuri ni highway ambayo imepita inaenda wapi? Maeneo fulani. So ani region ya Western hakuna barabara nzuri, na tuko na watu kwa serikali.
Sasa imeharibika.
Atwoli akona semi, Mudavadi akona semi, Wetangula akona semi, na kuna ani ukiona barabara nzuri Western hakuna. Hiyo ni highway ambayo inaenda Uganda, ndio utapatana nayo. Kando na highway barabara hakuna Western, hakuna barabara mara road, barabara mbofu mbofu. So tunasema Waluhya, tufuate kiongozi wetu, kijana wetu Natembeya, kwa sababu Natembeya amekubalika Central Kenya, Natembeya amekubalika maeneo zingine kama Nyanza, Natembeya amekubalika Rift Valley.
Vale.
Watu wanataka mageuzi. We need change, revolution, economic revolution. Na economic revolution iwezi letwa na jambazi ambaye anaiba pesa yetu. Economic revolution iwezi letwa na mtu ambaye anaiba county. Economic revolution iwezi letwa na mtu ambaye mwenyewe ukimwangalia hawezi hesabu ya kwamba mimi nilifanya yale wakati nilikuwa mbunge, mimi nilifanya kile wakati nilikuwa senator, mimi nilifanya ile wakati nilikuwa governor. Haiwezekani.
Hata jana
Economic revolution inaletwa na mtu ambaye utendaji kazi imeonekana kama George Natembeya.
mwingine upande mwingine sijui
Tunataka kufocus na kijana wetu, tunataka kufocus na mtu ambaye ana deal na corruption.
Bwana kesho.
Tukichagua Natembeya, mambo ya corruption itakuwa tumemalizana nayo kabisa. Na hii nataka kuomba jamii wa Kisii. Wa Kisii tutembee pamoja na Natembeya, tutembee pamoja na Fred Matiang'i, kwa sababu najua Matiang'i, Natembeya, Ndindi Nyoro na kina Alpha, watu wengi, Watu wengi hao ni watu ambao tunaweka pamoja.
Lazima gavana. Babu Owino pia ni engineer.
Tunataka kufocus kule mbele.
Amoke.
Akina former deputy president, Mheshimiwa Riggy G. So tuko katika kwenye kikapu moja. Tuko kikapu moja. Matiang'i, Natembeya, Ndindi Nyoro, akina Babu Owino tuko njia moja, akina Rigathi Gachagua truthful men tuko njia moja.
Babu
Tunataka kuleta economic revolution, akina Jimmy Wanjigi.
sasa Gachagua ni sasa Gachagua ni mlipo anataka hiyo kura yake ndio nayo Ruto sasa.
Tunataka kuleta economic revolution ili Mkenya aishi ya kwamba akiwa kwa serikali anaona yale ambayo anafanya. Wachana wale broker ambao anafuatana Ruto.
Uliona juzi juzi alitorosha akienda matanga, uliona akiambia mazishi akamtorosha kumtorosha.
Mtu kama saa hii ukiona Junet amekuwa broker, hawezi kutusaidia. Mtu kama Ali Hassan Joho hawezi kutusaidia.
Juzi tena hivi director ameuawa.
Tufuate viongozi ambao anasaidia Mkenya. Tujenge nchi yetu.
Kenye Ruto anaogopa hiyo serikali itaingia.
Wakati ni wetu kama Wakenya. Wakati ni wetu kama Wakenya.
Ile tunapata shetani. Serikali itaingia, unaona vile Ruto aliingia, alikaa vizuri.
Tusipojipanga, tusiposimama kama wananchi, nataka kuambia kwamba hakuna mtu atabadilisha Kenya. Mimi na wewe ndio tutabadilisha Kenya.
Vile Ruto aliingia, aliweza kuingia kelele.
Na hii Waluhya, ukiangalia Central Region wamekubali kuunga Muluhya mkono kama rais.
Kwanza wale kupashwa bwana.
Tusimame nyuma ya Natembeya, na chama ni moja kule Western.
Ruto kudanganya. Sasa hivi Ruto anaongoza Nyanza.
Chama ni DAP. ODM aende cheze kwao kwa milango yao.
Wanasema akipatia urais kutoka Nyanza, mimi
Hatujaona faida ya uongozi wa ODM kule Western. Tuanze kufuata. Tumeona Tanzania imejengwa na chama gani? DAP. Kiongozi ni nani kule? George Natembeya ndo governor wa Trans Nzoia.
anafanya anafunga number 1, number 2, number 1, number 2, number 1, number 2.
Angalia, anafanya kazi. Angalia vile watu Trans Nzoia iko. Mambo ya kilimo, barabara, elimu, agriculture, ameweka kila kitu iko sawa.
Anafunga number 1.
So mnataka nani mauti ambayo kuna kudanganya? Wetangula ni kutafuta tu mambo tu ya tumbo yake. Yeye ndiye anakula. Mudavadi ni kutumwa tu nje, yeye akishashiba hataka kujua kitu mambo ya nini?
Hata kazi ya spika imemshinda Wetangula. Kazi ya spika imemshinda.
Mambo ya Muluhya. Atwoli amegeuka mkateli, yeye ndio mtatili kubwa.
Yeye anapata spika anamwambia.
So tusimame kidete kama sisi kama wananchi, tupiganie nchi yetu.
Watu wengine wenye anashinda serikali anapatia earphone hivi ati waanze kuongea, anakata hiyo earphone.
Waluhya tusimame kidete kama jamii.
Yeye ndiye ako na hiyo nini pale.
Asanteni sana.
Anakata.